لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Tumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa neema zote alizotuneemesha nazo. Tumtakia rehma na amani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa baad, maudhui yetu ya leo itakuwa ni almuttaqin, wacha Mungu, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Quran ina juzuu 30. Juzuu kubwa kabisa au juzu kubwa kabisa ni Suratul Baqara. Kuianza Suratul Baqara, Allah kwa utukufu wake anaanza kwa kusema Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bimuradih. Allah peke yake ndiyo anayejua maana ya Alif Lam Mim. Kuna sura kadhaa ambazo Mwenyezi Mungu amezianzisha kwa kutaja baadhi ya herufi za Qur'an. Mojawapo ni hii Alif Lam Mim, kuna Ha Mim, kuna Nun na mfano wake. Allah anatuambia kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5 ya Suratul Baqara, kama tulivyosema Alif Lam Mim, Allah peke yake ndio anayejua muradi wa hizi herufi. Asema dhalika alkitab la raiba fih, hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Nani hao? Man humul muttaqin? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, ambao huyaamini yasionekana. Ilmu al-ghaib la ya'lamuhu illa Allah, ambao wanaamini, ambao huyaamini yasiyoonekana. Wayuqimuna as-salah, na husimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na hutoa zile tulizowapa. Kwa yale tuliyowapa Basi nao hutoa katika zaka, katika sadaqat. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun, na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na wanaamini akhira, wana yaqini ya akhira. Wewe na mimi kabla ya muda tulikuwa hatuko. Wewe na mimi kabla ya muda hatukujichagulia kuwa binadamu, hatukuchagua nani kuwa wazazi wetu, bal hata jina ambalo wewe uko nalo, uwezekano mkubwa wewe umepewa hilo jina, ila kwa yule ambaye pengine amesilimu, alikuwa akiitwa Joseph, akiitwa John, akiitwa Peter, sasa amesilimu akaambiwa majina kadhaa haya, akachagua akasema mimi nataka niitwe Abdullah na mfano wake. Lakini huyu Muislamu ambaye amezaliwa katika Uislamu hata jina hakulichagua, amechaguliwa. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ambao huyaamini yasiyoonekana. Sisi tunaamini kuwa iko aljanna, hatujaiona janna. Tunaamini kuwa wakosefu watakuwa katika annar aljahim, naru jahannam. Tuamini hilo liko, hatujaiona. Sisi tuamini kuwa kuna malaika, sisi hatujawaona, ambao huyaamini yasiyoonekana na husimamisha swala. Wayuqimuna as-salah. Sikiza vizuri ndugu yangu, wanasimamisha swala. Swala husimamishwa, fima maana swala utukufu wake, kila swala ina nyakati zake. Kila swala, asubh, salatu alfajr ina wakati wake, bal Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati wa alfajr, asema wal fajr, anaapa kwa utukufu wa wakati huo, na anaendelea kutueleza utukufu wa alfajr kwa kusema inna Qur'an alfajri kana mashhuda, ile Qur'an inayosomwa wakati wa salatu alfajr malaika wanashuhudia. Bali Mtume anatueleza kuwa yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahar. Allah amejalia kuna malaika wa asubuhi mchana na malaika wa usiku. Hawa wanakutana katika salatu al-asr. Wale waliokuwa usiku wanapaa kwa Mwenyezi Mungu kwenda kumweleza habari ya waja wake. Allah anawauliza kaifa taraktum ibadi, wanamjibu wanasema atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Tulipowaendea alfajiri walikuwa wanaswali, na hivi tulipowaacha wakati wa alasri walikuwa wanaswali. Hapo Mtume kwa utukufu wa swala hizi mbili, bal swala zote ni tukufu, Mtume asema man salla albardain dakhala aljanna, anayeswali albardain ambayo ni swala ya subh, salatu alfajri wal asr, Mtume asema anayeziswali swala hizo dakhala aljanna, anaingia peponi. Bal angalia utukufu wa rak'a mbili qabliyatul fajri. Ukishaadhiniwa unatawadha, al-akh al-karim, nazungumza alfajri mimi, unatawadha nyumbani, unaswali rak'a mbili kabla ya alfajri. Unaweza pia kuziswali masjid, Unaswali rakaa mbili, hizi rakaa mbili ya kabliyatul fajri, Mtume atuambia rak'atal fajri khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia hii ambayo sisi twaishi mimi na wewe, na waishi umma, waishi wanyama tuwajuao na tusiowajua. Khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za kabliyatu salatu lfajri ni bora kuliko hii dunia yote na kilichoko ndani yake. Mabustani unayaona, utajiri ulioko hapa, pengine yote hayo, hizi rakaa mbili ni bora kuliko dunia na kilichoko ndani ya dunia. Wayuqimuna salah, wanaisimamisha sala. Ukishasikia mwadhini, kwanza, kitu cha kwanza unaijibu adhan. Kitu cha kwanza alhabib, unaanza kuikimisha swala hapo. Muadhin anasema Allahu akbar, Allahu akbar, wewe unasema Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, wewe unasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Unaendelea naye. Ukifika katika hayya ala salati, hayya ala alfalah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Mwadhini anasema tena Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, unamjibu. Halafu unaleta dua ya baada ya adhan, na ni ubora adhan inapomalizika. Akhil karim, na kuomba uniazime masikio, adhan inapomalizika mswalie Rasulullah, sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Au waweza kuleta ile as-salat ala nabii al-Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Au tasema fil alamin innaka hamidun majid. Halafu unasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. Halafu unaanza kuomba dua. Unaanza nini? Unaanza kuomba dua. Unamtukuza Allah, unamsalia Mtume, unaanza kuomba dua. Bal unaomba dua kwa lugha yako, kwa lugha ya Kiarabu unazozijua. Mfano kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ama unao Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Halafu lete dua kwa lugha ambayo Allah ameijalia kuwa ni lugha yako, lugha ya Kiswahili alhabib. Ushamjibu mwadhini, ushamswalia Rasulullah, umemtukuza Mwenyezi Mungu. Lete sasa dua alhabib kwa lugha yako. Ewe mama ambaye uko nyumbani, ewe ukhti yangu ambaye uko nyumbani, ewe binti yangu ambaye uko nyumbani, lete dua. Wazazi waumini wote wahitaji dua zetu, wagonjwa wahitaji dua zetu. Wayuqimuna salah, wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika kile ambacho sisi tumewaruzuku nao hutoa katika zile tulizowapa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaik wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun, na ambao wanaamini walioteremshwa kwako na yaliyoteremsha kabla yako, na wanaamini akhira. Kila Muislamu shekhe yuamini kuwa Taurat ni kitabu cha Nabiullahi Musa alichoteremshiwa na Allah. Tuamini kuwa Injili sio hii Bible ya leo hii, kumeongezwa mambo, Kumepunguzwa mambo, kumeongezwa mambo yanayofaa, yasiyofaa. Basi kitabu cha Mwenyezi Mungu hakupunguzwi jambo, hakuongezwi jambo, bali Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha ukumbusho, yani hii Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, nasi tutaihifadhi. Twamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabb, kwa wakati huu, ya Rabb, wazijua haja zetu, tusahilishie, wagonjwa wetu wape shifaa, na turuzuku husna alkhatima. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.